Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuhitaji rehma na amani zake Allah zimfikie mbora wa umma huu, na si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ama ndugu zangu, leo hii nitakuletea Mizanul Ikhlas, utukufu, mizani isiyopimika ya Suratul Ikhlas, na ndani yake ukiwa na kasra ya ajabu kabisa, kasra ya dhahabu kabisa, ambapo huwezi kuipata sehemu nyingine zaidi ya ndani ya Suratul Ikhlas. Sikiliza, ni kasra gani hiyo? Kasra yenye thamani ya dhahabu, kasra yenye thamani ya zaidi ya dunia. Kama ukijua namna gani ya kutumia kasra hiyo, basi wallahi tallahi billahi, mambo yako yataweza kunyooka kwa kila unachokitaka, unaitumia kasra hiyo biidhnillahi tabaraka wa taala. Kwanza tunaanza kusema Suratu al-Ikhlas. Suratu al-Ikhlas, suratu adhima. Suratul Ikhlas ni sura tukufu sana, tena miongoni mwa sura tukufu ndani ya kitabu chake Allah tabaraka wa taala. Bali innaha min a'dhami suwari al-Qur'ani sha'nan wa ajalliha ma'na, kwamba Suratul Ikhlas bal si tu kwamba ni sura kubwa, bali ni sura kubwa zaidi ya sura zote ndani ya Qur'ani kwa sha'ani yake, utukufu wake na maana yake jinsi ilivyo na ilivyobeba vitu vizito ndani yake, inakuwa ni sura kubwa sana miongoni mwa sura kubwa zinazopatikana katika kitabu kitukufu cha Qur'ani. Tahmilu isman adhima, lakini pia Suratul Ikhlas imebeba jina kubwa sana la Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Suratu ta'dil thuluth alqur'ani kullihi, kwamba ni sura ambayo inabeba adili ya Qur'ani nzima, theluthi nzima ya Qur'ani. Suratul Fatiha inabeba ikiwa peke yake. Innaha Suratul Ikhlas, hiyo ndiyo inayoitwa Suratul Ikhlas, ambayo qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Walakin limadha ta'dilu al-ikhlas thuluth al-Quran? Lakini tunaweza kujiuliza kwa nini Suratul Ikhlas ikachukua adili, yani kipande kizima, thuluthi nzima ya Qur'ani? Kwa nini ikawa yenyewe peke yake, yani imebeba thamani ya nusu nzima ya Qur'ani ambayo ni sura moja? Tunasema bibasata lianna ayati Suratul Ikhlas al-azima, kwanza kabisa inaonekana moja kwa moja aya za Suratul Ikhlasi ni aya zilizokuwa tukufu sana. Yumkin tasnifiha ila thalatha athlathi, inawezekana kabisa aya hizi za Suratul Ikhlasi kuzigawanyisha, kuziweka katika makundi matatu, yani zimebeba makundi matatu aya zinazopatikana katika Suratul Ikhlas. Al-awwal, kundi la kwanza, aya za Suratul Ikhlas zimebeba, tunasema yashtamilu ala al-ahkami wa shara'i wallati hiya mawdu'u ilmi al-fiqh wal-akhlaq, kwamba Suratul Ikhlas aya zake zimebeba mambo makubwa sana. Moja ya mambo makubwa yaliyobebwa ndani ya aya zinazopatikana katika Suratul Ikhlas, zimeshikamana na ahkami, zimeshikamana na sheria, zimeshikamana na ilmu ya fiqhi na ilmu ya viumbe, tabia, viumbe. Suratul Ikhlas aya zake zimeshikamana katika hali ya namna hiyo. Athani, ama kitu kingine cha pili kilichoshikamana na aya za Suratul Ikhlasi, tunasema ndanimwe yashtamilu ala alwa'di walwa'idi wathawabi waliqabi wal akhbari umami sabiqa wa masiri almukadhibina. Tunasema ama Aya za Suratul Ikhlas pia zimeshikamana na kitu kingine kikubwa sana, tunasema zimeshikamana na waadi yake Allah tabaraka wa taala, ahadi yake Allah tabaraka wa taala, makutano yake Allah tabaraka wa taala na viumbe wake, lakini pia zimeshikamana na thawabu, malipo ya Allah tabaraka wa taala atakayokwenda kuwalipa waja wake. Lakini pia katika Suratul Ikhlas kumeshikamana ndanimwe mateso yake Allah tabaraka wa taala. Lakini pia ndani ya Suratul Ikhlas kumeshikamana, kuna habari akhbarul umami sabiqa, kuna habari za watu umma zilizokwisha tangulia karne na karne, Mwenyezi Mungu amezieleza ndani ya Suratul Ikhlas. Lakini pia wa masairi almukadhibin, na mafikio ya watu waliokuwa waongo, wakadhibishaji, Mwenyezi Mungu ameeleza ndani ya Suratul Ikhlas. Ama thuluthu thalithi, ama theluthi ya tatu tunasema ambayo inapatikana katika Suratul Ikhlas. Theluthi hiyo ya tatu tunasema wa huwa ashraful ashraf fayashtamilu ala alasma'i wassifati allati hiya mawdu'u ilmi tauhid. Tunasema theluthi ya tatu ya aya zote zinazopatikana katika Suratul Ikhlas zimebeba mambo makubwa, utukufu wake Allah tabaraka wa taala, lakini pia zimeshikamana na sifa zake Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala, lakini pia zimeshikamana na majina yake Allah tabaraka wa taala, lakini pia zimeshikamana na ilmu ya tauhidi. Elimu ya tauhidi inapatikana ndani ya Suratul Ikhlas. Suratul Ikhlas jamaati tauhida bianwaihi, kwamba Suratul Ikhlas imekusanya tauhidi kwa aina yake ya kipekee kabisa, tauhida bianwaihi thalatha, kwa namna zake tatu imekusanya tauhidi yake la ilaha illa Allah kwa aina zake tatu maalum tena kubwa kabisa kwa uwezo wake subhanahu wa ta'ala. Ya kwanza aluluhiyya warububiyya walasmai wassifati. Zote hizi sifa zimeshikamana ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani, hasa ndani ya Suratu al-Ikhlas. Walidhalika kanat jadiratan bi an ta'dila thuluth al-Quran. Kwa hivyo na kwa namna hii na kwa sifa hii ya Suratul Ikhlasi imepewa uzani mkubwa wa kuweza kuchukua nusu nzima ya kitabu kitukufu cha Qur'ani. Subhanallah, ya lal ajab. Innaha suratu allati yahfidhuha saghiruna wa kabiruna, ni sura ambayo anayoweza kuhifadhi wadogo wadogo dogo zetu na wakubwa wakubwa wetu pia wanaweza kuhifadhi. Ni sura ambayo asilimia kubwa ya Waislamu wanayo katika vichwa vyao, wanayo katika vifua vyao. Innaha tasifu alwa'di alahad, tasifu alwahid alahad alfard samad subhana, kwamba Suratu Ikhlas inasifia upweke wake Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala. Suratul Ikhlas inasifia umoja wake Allah tabaraka wa taala. Suratul Ikhlas inasifia ule uyeyeyeye peke yake subhanahu wa ta'ala, ambaye hakuzaa wala hakuzaliwa na utakasifu wote ni wake subhanahu wa ta'ala. Innaha suratu allati tukhallisu qari'aha min ashirki idha i'taqada ma dallati alayhi. Tunasema kwamba Suratul Ikhlas ni sura ambayo inamfanyia ina mukhalis, inamtakasa mtu anayeisoma sura hiyo kuweza kuepukana na shirki, kuweza kuepukana na madhara, kuweza kuepukana na matatizo, madhambi ya aina mbalimbali, kama huyu msomaji ataisoma akiwa na yaqini wa sidqi, ukweli kabisa ndanimwe, na akawa na ukweli katika moyo wake, basi Suratul Ikhlas inamtosha mtu kabisa kumuondosha katika ushirikina na kumpeleka katika njia ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Hiyo ni Suratul Ikhlasi. Lakini pia tunasema annaha suratul wahida, lakini pia hii Suratul Ikhlasi ndiyo sura pekee yake ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani allati tadammana sifata Allahi al-ahad, ambayo imechukua dhamana ya kubeba jina la Mwenyezi Mungu linaloitwa Ahad ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani. Qur'ani nzima unapata jina la Mwenyezi Mungu Ahad linapatikana katika Surat Al-Ikhlas.
Haithu lam yarid ismi llahi ahad illa maratan wahida faqat fi suratul Ikhlas, kwa namna ambayo jina la Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala ambalo linaloitwa Ahad halijapatikana sehemu yoyote katika kitabu kitukufu cha Qur'ani isipokuwa katika Suratul Ikhlas peke yake. Suratul Ikhlas ndiye imebeba jina lake Mwenyezi Mungu peke yake ambalo linaitwa Ahad, yani mmoja tu, Mungu mmoja tu ndio limebebwa katika Suratul Ikhlas. Suratul Wahida allati tadammanat sifati llahi biannahu as-samad. Lakini pia ndiyo sura pekee ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani, sura ambayo imechukua dhamana ya kubeba sifa yake Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala kwamba yeye ni Samad. Subhanallah, subhanallah. Suratul Ikhlas arba'u ayat, ama Suratul Ikhlas inazo aya zake nne. Biadad hurufi ismillah, kwa idadi Allah. Yani Suratul Ikhlas yenyewe ina herufi nne sambamba na jina lake Allah Tabaraka wa Taala ambao ni Allah, nalo lina herufi nne. Suratul Ikhlas ina aya nne ambayo imebeba dhamana ya herufi ya jina la Allah ambayo Allah ina herufi nne. Angalia maajabu ya Suratul Ikhlas. Lakini al-ayatu al-ula ikhtutimat bikalimati ahad, ama jina la kwanza ama aya ya kwanza ya Suratul Ikhlas imehitimishwa na jina la Mwenyezi Mungu Ahad. Wa ayatul akhir ukhtutimat bikalimati ahad, lakini pia aya ya mwisho ambayo ni aya ya nne ya Suratul Ikhlas nayo imehitimishwa kwa jina la Mwenyezi Mungu Ahad. Lakini sasa hal intabahna yawman ila nafar raqmiya alajib fi surati al-Ikhlas? Ajibu iko hivi, hivi watu walishapata kuzinduka, hivi watu walishapata kupata uzinduzi kiakili na kimoyo ya kwamba kuna maajabu makubwa ndani ya Suratul Ikhlas, tena maajabu ya kinamba. Na mimi nipate kukuuliza wewe ambaye unanitazama, hivi ushapata kuzinduka akili yako kwamba ndani ya Suratul Ikhlas kuna maajabu ya namba ndani yake ambayo tunaweza kusema ni password maalum? Kama ukizijua password hizi kwa matatizo yako, kwa kuitumia Suratul Ikhlas inaondosha kalamhil basar, kama kupepesa macho tu. Ya la rawa, subhanallah. Lakin hal intabahna yawman أن إنها سورة الوحيدة التي وردت بها صفة الأحد بها كسرة الوحيدة؟ Je, swali lingine, umekwisha kuzinduka wewe au tumekwisha zinduka sote ya kwamba katika Suratul Ikhlas, Suratu Al-Ikhlas ndiyo sura pekee ambayo kumewekwa ndani yake al-kasratul wahida, kasra ya kipekee, kasra ya dhahabu, kasra yenye thamani zaidi ya dhahabu. Umekwisha zinduka hilo kwamba katika Suratul Ikhlas kuna kasra ya dhahabu yenye thamani ya dhahabu, yenye thamani ya zaidi ya dhahabu? Umekwisha zinduka? Subhanallah. Na haya yote nitakuja kuelezea maajabu ya kinamba katika Suratu Al-Ikhlas, lakini kasra yenye thamani ya dhahabu au zaidi ya dhahabu inapatikana katika Suratul Ikhlas, Qur'ani nzima. Subhanallah. Ukazijua hizi namba, ukazijua hii kasra yenye thamani ya dhahabu, yani thamani yake ni kubwa, ukaijua namna gani ya kuitumia katika maisha yetu ya hapa duniani, hutoweza kuinua mikono kwa Allah namna hii kisha Mwenyezi Mungu akakurejesha ukiwa mikono mitupu. Subhanallah. Asema wakanat hadhihi alkasrata alwahida tushiru ila wahidi alahad, kwamba na imekuwa hii kasratul wahida, hii kasra ya kipekee kabisa, kasra peke yake katika kitabu kitukufu cha Qur'ani inayopatikana katika Suratul Ikhlas, imekuwa kasra hii ya kipekee tushiru ila alwahidi alahad, ikiashiria kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja na ni mpweke na hana mshirika. Subhanallah. Na kwa kasra hiyo ina maajabu makubwa sana kwa uwezo wake subhanahu wa ta'ala.
Kwa hiyo hali ziko za namna hiyo, lakini tunasema naam, haya yote yanapatikana katika Suratu Al-Ikhlas, kasratul wahida faqat fi surati biakmaliha, kasra ya kipekee, kasra yenye thamani zaidi ya dhahabu ambayo imekamilika kabisa katika Suratul Ikhlas. Alaisa hiya suratu tatahaddad an awwaliha ila akhiriha an wahdaniyati llahi azza wa jalla. Hii Suratul Ikhlas sio sura ambayo imebeba mwanzo wake na mwisho wake upweke wake subhanahu wa ta'ala. Si ndio sura pekee inamuwahidisha Mwenyezi Mungu kwamba yeye hajazaa wala kuzaliwa na yeye Mungu ni mmoja? Si ndio sura pekee ambayo imebeba hali kama hizo? Hiyo ni Suratul Ikhlas. Araaitum kaifa yuadhifu alqurani kulla sha'ni fihi, hivi mnaonaje sasa namna gani Qurani inavyotoa wadhifa wake kwa kila kitu na kukipa haki yake. Mimma fi dhalika alamatu tashkili ta'zizi maana, katika hali kama hiyo inakuja kuonyesha Qurani namna na thamani ya maneno yake Allah tabaraka wa taala, namna gani Mwenyezi Mungu anavyoyapangilia, namna gani Mwenyezi Mungu alivyopanga maneno yake. Na ndio maana Allah tabaraka wa taala akasema kama wakijikusanya majini na wanadamu, ala an yatu bimithli hadha alquran, walete mfano, sio Qurani yenyewe, walete mfano wa Qurani, hawatoweza kuileta. Subhanallah. Taamalu, zingatieni haya ninayokuambieni. Jaati awwala harfi fi lqurani maksura wajaa akhiru hurufi fi lqurani maksura. Zingatieni haya ninayokuambieni kwamba imekuja Qurani herufi yake ya kwanza, awal harfi fi lqurani maksura, imekuja herufi ya kwanza katika kitabu kitukufu cha Qurani, herufi hiyo ikiwa ni maksura, ikiwa imepigwa imetiliwa kasra herufi hiyo, nayo ni bismillahir rahmanir rahim. Sasa ile bi bau maksura, Qurani utakapoifungua mwanzoni mwake herufi ya kwanza utaanza kusema bi ambayo ni yenye kisra au kasr, lakini wajaa akhiru harfi fi lqurani maksura. Lakini pia hivyo amzingatia kwamba katika mwisho, yani kitabu kitukufu cha Qurani chote harufu yake ya mwisho kabisa imemaliziwa na kasra. Ya salam, ya la rawa, ya la ajab. Qurani inamaliziwa na kasra, herufi yake ya mwisho ambayo inasema minal jinnati wan nas, na si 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 maksura. Kama jaa awalu harfi nazala min alqurani maksura, kama jinsi ambavyo Qurani ya kwanza kabisa, kisomo kitukufu cha Qurani cha kwanza kabisa kushuka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, herufi yake ya kwanza imekuja ni maksura. Ya salam. Allah tabaraka wa taala anasema iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Maksura. Walana ya rawa fi ayi mawdhi'in sawfa tankasiru surat al-ikhlas lillahi alwahid alahad. Na hapa utaona namna gani maneno yake Allah tabaraka wa taala yalivyopangika, namna gani Suratul Ikhlas imetengeneza kasra ya ajabu kabisa katika kumpwekesha Mwenyezi Mungu aliyempweke aliye mmoja. Fi ay mawdhi'i jaat hadhihi al-kasra al-wahida fi suwar. Hebu niambie ni wapi katika sura ya Qur'ani yoyote ile iliyoleta kasra ya ajabu kama kasra hii inayopatikana katika Suratul Ikhlas. Taamalu, zingatieni, waqulu subhanallah, hebu semeni subhanallah. Sema hapo ulipo, sema subhanallah. Taamalu, hebu zingatieni kabisa, kaifa tatawassatu kalimatu yalid. Hebu zingatia tena hapa, Nikupe mshangao mwingine, zingatia namna gani lilivyojiweka katikati neno yalide. Hebu angalia katika Suratu Ikhlas, angalia neno yalide namna gani lilivyojiweka katikati fi kalimati sura, katika maneno yote yanayopatikana katika Suratul Ikhlas, maneno yote yanayopatikana katika Suratul Ikhlas, neno yalide limejiweka katikati mwa sura. Wa kaifa yatawassatu harfu lam. Lakini pia embu angalia, ona maajabu ya Allah tabaraka wa taala katika Suratul Ikhlas, namna gani ilivyojiweka katikati harfu ya lam, neno harfu lam namna gani lilivyojiweka katikati katika Suratul Ikhlas. Tena lamu maksura, lamu iliyopigwa kasra, alkalmati nafsaha, lenyewe kama lenyewe jinsi lilivyo. Jaat alkasratu alwahidati fi lsura tahta harfi llami fi kalmati yalide. Zingatia pia kwamba imekuja kasra ya ajabu, kasra yenye mizani ya ajabu, kasra yenye uzani zaidi ya dhahabu katika neno yalide. Imekuja katika neno yalide, fi kalimati yalide. Wa fi markazi surati tamama 7 kalimat wa 23 harfa an yaminiha. Kwa hiyo katika hili neno yalide, ukianzia mwanzo wa Qur'ani mpaka unakuja katika neno yalide, kuna maneno 7 nyuma yake. Lakini katika maneno hayo 7 nyuma yake, kabla hujafika katika neno yalide, kuna harfu 23. Subhanallah. Wa sab'u wa ishiruna wa sab'u kalimat wa ishiruna harfa an shimaliha. Lakini pia baada ya neno yalide huku kuendelea kuna maneno 7, lakini baada ya kutoka katika neno yalide kuna herufi 7 mpaka mwisho wa sura. Kuna herufi 23 mpaka mwisho wa sura. Subhanallah. Hivi hauoni maajabu ya kitabu kitukufu cha Qur'ani? Semeni subhanallah. Taamalu biuqulikum wa khayalikum wa adhwaqikum hadha almizan alajib. Kwa nipende kuambieni, hebu zingatieni, fikirieni namna gani maajabu kwa akili zenu, kwa fikra zenu, kwa mioyo zenu. Angalieni maajabu yanayopatikana katika Suratul Ikhlas. Taamalu birawa, taamalu yara rawa wa daqqati nadhmihi. Man nasaba hadha almizani wa man wadaa hadha alburhanu ala annahu kalamu. Ajabu ya Allah tabaraka wa taala. Nani ambaye alitengeneza nidhamu hii, mpangilio huu? Nani ambaye alitengeneza mizani hii? Nani ambaye aliyeweka burhani katika Suratul Ikhlasi? Bal utakuja kutambua kwamba annahu kalamu Allah azza wa jalla. Utakuja kugundua kwamba haya ni maneno yake subhanahu wa ta'ala. Inna alkasrata alwahida fi markaz surat al-Ikhlas hiya kasratu fi ma'na kama hiya alkasratu fi ma'na aidha, kwamba tunasema kasratu alwahida, kasra ya kipekee yenye thamani ya dhahabu ilivyojiweka katikati katika neno yalide, kisha ikaja kujiweka tena katikati katika harfi lami. Hii inakuja kutengeneza maana maalum kabisa ya upweke wake Allah, ya umoja wake Allah, ya sifa ya uluhia na rububia ambazo ni sifa zake subhanahu wa ta'ala, ambazo Suratul Ikhlasi imekusanya maajabu yote haya. Fasubhana alladhi tawaddaa wankasara kulla shay'in li'azmatihi subhana. Utakasifu ni wake Mwenyezi Mungu ambaye ametengeneza migawanyiko hii, mitengenezo hii ya kimaneno, ufundi wa kuongea, ufundi wa kupangilia harfi zake katika kitabu chake kitukufu. Wahakadha yuwadhifu alquranu alazim aqalla ma fihi litazizi almaana. Na kwa namna hii na mtiririko kama huu ndipo pale tunaposema kitabu kitukufu cha Qur'ani ni kitabu cha ajabu kabisa kilichotoka kwa Allah tabaraka wa taala. Hebu fikiria, hata majini wanasema inna sami'na qur'anan ajaba, sisi tumeisikia Qur'ani na tumeiona Qur'ani ya maajabu kabisa.
Hal intabahatum aidha, hivi nikuulizeni tena, mmeshapata kuzinduka? Wewe ambaye ni Muislamu umeshakushapata kuzinduka? Wewe ambaye unaisoma Qur'an, je, ulishapata kuzinduka kiakili na kimoyo kwamba ila anna harfi alladhi inkasara fi surati al-Ikhlas huwa harfu alwahida almukarrar biismi alazimi tabaraka wa taala? Hivi ulishapata kuzinduka ya kwamba harfi ambayo iliyobeba kasra ya ajabu, iliyobeba kasra yenye uzani zaidi ya dhahabu, ndiyo harfu ambayo iliyojirejea mara nyingi sana katika jina la Mwenyezi Mungu tukufu kabisa linaloitwa Allah. Hili ushawahi kuzingatia hilo? Allah, neno Allah, jina la Allah, ndani ya jina hili harfu ya lam imejirejea mara nyingi kuliko herufi zingine, na ndiyo lamu ambayo iliyobeba kasra ya ajabu katika Suratul Ikhlas. Subhanallah. Lakini pia tunasema taamalu hadha almizani ani kurba, lakini pia hebu zingatia mizani hii, wasifu huu kwa ukaribu kabisa, twende pamoja ili tuweze kuona maajabu yake Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo tunasema taamalu kaifa tatawasatu kalimatu yalide. Hebu zingatia kwanza hapo ulipo ndugu yangu, wewe unaitazama video hii, hebu zingatia namna gani neno yalide lilivyojiweka katikati mwa Suratul Ikhlas. Hebu zingatia hilo. Kisha kalimatu sura ambayo ndio neno linalopatikana katika Suratul Ikhlas, wa kaifa tatawasatu harfu lami almaksurati kalimatu nafsaha. Na zingatia pia namna gani harfu ya lam ilipojiweka katikati mwa harfu zote zinazopatikana katika Suratul Ikhlas, imejiweka katikati mwa maneno yote yanayopatikana katika Suratul Ikhlas. Kisha lamu hiyo ikaja ikabeba kasra yenye thamani zaidi ya dhahabu. Subhanallah. Hivi uzingatie hilo, hebu lizingatie hilo. Taamalu, hebu zingatieni ndugu zangu wa Kiislamu, kaifa jaa lamu maksurati ba'da 23 harfa min bidayati sura wa qabla 23 harfa min nihayatiha. Hebu zingatieni ndugu zanguni namna gani ilivyokuja lam iliyotiwa kasra, tena kasra ya ajabu yenye thamani ya dhahabu, baad 23 harfa, baada ya kupatikana harufu 23 yenyewe ndio inakuja lamu maksura, harfu ya lamu maksura. Kisha baada ya herufi ya lamu maksuri, lam yenye iliyobeba harfu jalala ambayo imebeba kasra ya ajabu pia, baada ya ile lam kuendelea mbele mpaka mwisho wa sura kuna harfu 23. Subhanallah. Mwisho wa sura hii hamuoni ni maajabu yake Allah tabaraka wa taala. Wa harfu allati tartibuhu raqamu 23 harfa fi qaimatu hurufu alhijaiya. Lakini pia angalieni maajabu, hebu zingatia ya kwamba hii harfu ya lamu hii ndiyo harfu ya namba 23 katika qaima alhijaiya, katika mtiririko wa zile herufi za hijaia, zile alifu, b, t, th, jim, he, khe, dal, dhal, re, mpaka kufika lam ni harufu ya 23. Hamuoni maajabu? Huwa harfu lamu nafsaha, utaikuta ni la harfu ya lam peke. Taamal, pia zingatieni kalimatu yalide, neno yalide. Wantabihu ila anna kulla insani yuladu min 23 zawja min kurusumat, min kurusumumati. Zingatieni kwamba herufi yalide imebeba harfu 20, maneno harfu 23 mwanzo kabla ya kuifikia yalide, na lakini pia mwishoni imebeba harfu 23. Hivi mnajua hii namba 23 pia? Namba 23 tunasema anna kulla insan yuladu min 23 zawja min kurusumat. Mwanadamu anazaliwa anapatikana kwa kupatikana kurusumati 23 katika tumbo la mama mjamzito. Kalimatu yalid, pia zingatieni kwamba neno yalid taati baada sab'a kalimati, linakuja baada ya maneno saba min bidayati sura, mwanzoni mwa sura.
Wa qabla sab'a kalimati min nihayatiha, na baada ya neno yalid kuendelea huko kuna maneno saba. Wa sab'a, hivi mnajua maana ya herufi saba? Hebu angalieni maajabu ya Allah anayoyatia katika kitabu kitukufu cha Qur'ani. Anasema wa sab'a huwa adadu atwari khalqi linsan, na saba, namba saba ni idadi ya mwanadamu kuwa katika tumbo la mwanadamu mpaka anakuja kupuliziwa ile roho ndani ya tumbo la mwanadamu toka siku alipotunga mimba mama mjamzito. Araaitum, hivi hamjaona tu maajabu, kaifa yuwadhifu alquranu alamatu tashkil, hamjaona tu namna gani Qur'ani inavyotengeneza alama za aina mbalimbali, khilali nidhami raqimi alajibu, kwa namna ambavyo inavyotengeneza namba zenye kuwa na ajabu ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani. Fahal kana Muhammadun sallallahu alayhi wasallam yahsibu wa yuhsi harakati hurufi hatta yakhtara alfadh alqur'ani? Hivi huyu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam alikuwa na utaratibu wa kuhesabu na kuzimaliza herufi zote zinazopatikana ndani ya Qur'ani mpaka akaweza kutengeneza lafudhi zilizokuwa sawa? Hivi huyu Muhammad ndio alikuwa hivyo? Bal annahu kalamu Allah azza wa jalla, bali haya ni maneno yake na ni utaratibu wake Allah tabaraka wa taala. Wa kaifa yakunu dhalika, na ingekuwaje, ingemwezekanikia vipi huyu bwana Mtume Muhammad? Waqad khutta alkitab alwahyi alqurani baina yadayhi sallallahu alayhi wasallama khaliyan wa mujarrada min altashkil innahu kalamu Allah la raiba fihi hudan lilmuttaqin. Laiti kama bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tungeweza kusema kwamba yeye alikuwa anahesabu zile herufi na kuzipangilia mpangilio wake, la, bali hau ni mpangilio na ni utaratibu wake subhanahu wa ta'ala. Ndugu yangu, nipende kukwambia kwamba katika Suratul Ikhlasi ni dua kubwa sana kwa wale wenye maradhi yao, wenye maradhi, matatizo, mitihani, uchumi, biashara, maisha. Suratul Ikhlasi ni zaidi ya thamani ya dhahabu. Nenda kaitumie kwa matatizo yako, kwa mabala yako, kwa shida zako. Utaona namna gani Allah tabaraka wa taala huwatoweza kuinua mikono na mikono ikarudi ikiwa ni mitupu, bali itakurudi ikiwa na majibu, kwa sababu ndani yake kuna kasra ya ajabu kabisa, kuna kasra ya dhahabu kabisa, kuna kasra yenye thamani zaidi ya dhahabu. Lakini pia ndani yake kuna harfu lam, lam ya dhahabu, lamu ambayo imebeba ismu jalala, imebeba jina la Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala. Lakini pia ndani yake kuna jina la Mwenyezi Mungu halipatikani katika Qur'ani yote, katika Qur'ani nzima, zaidi ya katika Qur'ani ya Suratu Al-Ikhlas. Lakini pia ajab, harufu 23. Harufu 23, maajabu yake, namna gani utaweza kuitumia hii namba 23, lakini pia namna gani utaweza kuitumia hii namba 7. Biidhnillahi tabaraka wa taala, nitakuja katika halqa nyingine, nitakuja kuelezea namna gani utaweza kuitumia namba 7 iwe kama password yako ya maisha yako, lakini namna gani utaweza kuitumia namba 23 iwe kama password ya maisha yako kwa kila jambo unalolitaka. Namba 23, namba 7, lakini lam, lakini kasra ya ajabu na jina la Mwenyezi Mungu Ahad. Utaona maajabu makubwa inshallah. Mimi nipende kukuaga kwa siku hii ya leo. Ni mimi ndugu yako Sheikh Khamisi Suleimani. Pengine waweza kutaka kunitafuta, hebu nipigie kwa namba ya 0685 49 63 36, au waweza kunipigia kwa namba ya 0765 89 30 20, au kwa wale wenye kutumia WhatsApp waweza kunipigia kwa namba ya 07 58 67 85 52 au 0713 43 98 91. Niseme na nikuage kwa kusema wabillahi tawfiqi, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.